Sekondari tumewaleta walimu wote na watumishi wote wa Bunda Sekondari kwa ajili ya utalii kwenye hifadhi ya Ngorongoro, na kimsingi tumeenda mpaka Ngorongoro Craters, tumeona wanyama, tumeona kreta ilivyo, na lengo la ziara hii au lengo la safari hii ni kutoa motisha kwa walimu kwa matokeo mazuri ambayo waliyapata kwenye mtihani wa kidato cha sita mwaka 2024.
Tunasema kuna kivutio kama Olduvai Gorge, makumbusho ya mambo ya kale na fuvu la mtu wa kale lilikuwa limepatikana kule. Tuna kivutio kama Shifting Sands, mchanga unaohama. Tuna kivutio kama Laetoli Footprint, nyayo ya mtu wa kale. Tuna kivutio kama Nasera Rock, iko ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Tuna kivutio kama Olkaria ambazo tunasema ni asilimia kubwa ya ndege ambayo tunaita vulture ama tai, ama umeshasikia ndege ambaye anaitwa tumbusi, wanakuwa wanapatikana kule. Tuna kivutio kama Eldoro Waterfalls inapatikana ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Tuna kivutio kama Elephant Cave iko ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo vivutio viko vingi vya kutosha kabisa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro.
Hii ni inatia ni motivation. Kwa hiyo vile vile itaongeza hari ya kufanya kazi, lakini sisi ni mwanzo tu, tunatarajia baada ya hapa tutakuwa na watu wengi zaidi watakuja kujifunza kama sehemu pia ya kutia moyo katika kutenda kazi zetu za ualimu.
Tumepewa baraka hii ya kuwa na mbuga za wanyama nyingi katika nchi ya Tanzania, ikiwa Ngorongoro hii ambayo tunakwenda kutembelea siku hii ya leo. Mimi ni washauri tu kwamba wajisikie kwamba hii ni mali ya Watanzania na waje wajionee utajiri wa nchi yetu. Kwa makundi, kwa mtu mmoja mmoja, mambo yako vizuri.
Una ushauri gani kwa walimu wengine kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania kuweza kufanya kitu kama hiki?
Hakika ushauri wangu ni kwamba kwanza kabisa wasisubiri motisha ndio waweze kufanya vizuri, wafanye vizuri, matokeo yakionekana, motisha zitakuja. Wapo wafadhili wengi kwa ajili ya kutoa motisha hizi, lakini tunahitaji kwanza tufanye vizuri ndio ziweze kutokea, waweze kufanya kazi hiyo.